Aweze kuongoza moyo wako, mawazo yako.
Oh God, to be within our midst. We ask for your spirit to guide us in all that we do.
Oshaya mabrekatayaba ribo sokaya mama.
Let your presence fill this entire place.
Mwambie Roho Mtakatifu akutembelee siku ya leo, iwe siku yako.
Let your presence fill us, oh God. Let it surround this entire place.
Siku ya leo Roho Mtakatifu akuguse.
Your presence, oh Lord.
Siku ya leo mwachie Roho Mtakatifu atende kazi.
Your Holy Spirit, oh God. Let it saturate this entire place, oh Lord.
Orabosaya mandelelebo shikatayama.
Let your spirit fill us, oh God. Let it fill every place, oh Lord.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu karibu.
Let your presence, oh God.
Roho Mtakatifu tunakuhitaji.
Your presence, oh Lord. Holy Spirit, we call on you.
Hatuwezi kutenda kitu bila wewe.
Holy Spirit, we ask you to help us.
Haleluya! Omba, omba, omba mahali ulipo, omba, ita Roho Mtakatifu endelee kutenda kazi.
Holy Spirit, we ask you to show us the way. Holy Spirit, we ask you to open our ears that we may hear you when you speak.
Roho Mtakatifu ndiye anayekuwezesha kuomba. Roho Mtakatifu ndiye anayekuwezesha kuyajua yaliyo ya Mungu.
Holy Spirit, open our understanding that we may understand that which you speak to us.
Roho Mtakatifu ndiye anayefunua yaliyofichwa.
Holy Spirit, open our eyes that we may see clearly.
Roho Mtakatifu ndiye aliyefunua yale ambao yaliyofichwa.
Wherever there is blindness, let your Spirit come and open our eyes, oh Lord.
Biblia inasema ya kwamba Roho ndiye aliyemfufua Yesu katika wafu.
Holy Spirit, fill us.
Jioni ya leo Roho Mtakatifu aweze kufufua yale ambao yaliyokufa ndani ya maisha yako, ndani ya nafsi yako.
Holy Spirit, help us. Holy Spirit, help us. Holy Spirit, help us. We cannot make it without you. On our own, we are unable. On our own, we are unable.
Jioni ya leo Roho Mtakatifu aweze kufufua yale ambayo yaliyokufa, yaliyopotea, yaliyozimika.
Father, we need you. We need your spirit. We need your spirit. We need your spirit to bring to light all that has been dead.
Roho Mtakatifu hayafufue siku ya leo, hayafungue siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Abroshaka ya mama
We need your spirit to bring to light all that is in darkness. We need your spirit, oh God, to come and help us. Holy Spirit, bring everyone who is captive into freedom.
Robrosoko mama mama rebrosorebo
We ask for your spirit to help us, oh Lord.
Sana reboshika ya mama Ora bronele zeboshia mama Sindelere boshikata ya ba relebro sanderebo Rikatabro shikayama derebo sokotorebro shayama Rikatabro lerebo surele ama derebo shiga Ratobro sokayama derebo Randelebo shikayama mama Ritelebo sokotaraba baba Shanda ya mama derebo sokotarama Randelebo shikaya baba baba Ritakaro.
Your spirit, Jesus. Thank you, Lord.
Haleluya, haleluya. Asante, asante Roho Mtakatifu, uwe pamoja nasi, uwe pamoja nasi, uwepo wako haleluya uzingire mahali hapa, nguvu zako zitawale mahali hapa, neema yako, uweza wako Roho Mtakatifu utawale mahali hapa. Sherebro sokota ya mama rebro soterebo shindele mamo lerebo salama manderebo shikata ya baba baba lebro sata ya barebo shikala mama mama.
Yes, you God, to have your way, have your way, have your way, Most High God. Have your way, King of Kings. Have your way.
Mawazo yako, akili yako, jioni ya leo yote uyakusanye uyalete mbele za Mungu katika roho ya kumsifu na kumwabudu. Ujikonsantre mahali ulipo wakati waimbaji wanapotuongoza, nawe uingie ukiomba Mungu, ukimwabudu Mungu, ukichukua hiyo muda wa kwanza wa kuabudu Mungu na kumsifu Mungu na kumwinua Mungu. Basi kitu ambacho kinaweza kikakuzubaza,
Do not be distracted.
basi kitu ambacho kinaweza kikapeleka mawazo yako na akili yako.
Don't allow anything to distract you.
Wewe binafsi ile mahali hapa, chukua na muda mzuri wa kuabudu Mungu na kumwinua Mungu.
You who are here, take this time to praise the Lord and lift his name on high.
Bwana kubariki ambao umefika na Bwana kutendee mema.
May God bless you, for you are here.
Asante kwa ajili ya uwepo wa Mungu jioni ya leo.
Thank you for the power of the Holy Spirit today.
Oh, haleluya, haleluya. Tukiambatana pamoja na waimbaji katika sifa na maabudu, nyimbo watakao kuongoza, simama, imba, omba, jisikie uhuru kabisa kujiachilia mbele za Bwana.
As we sing, as we praise and worship, the song that they will be singing, stand up and praise, worship the Lord.
Vile Roho Mtakatifu atakavyo kuongoza, enenda katika hivyo.
However the Holy Spirit leads,
Biblia inasema wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
those who are led by the Spirit, they're children of God.
Haleluya, haleluya. Yes.
Thank you, God. Father, we declare that you are God. We say that you are Yahweh and there's none like you, God. You are God who is above all and bigger than all, oh Father.
Hallelujah.
We surrender our hearts and our minds to you, God.
Yes, hallelujah.
We pray that you will have your way in our lives. We pray that you take control and do that which you want to do in our lives, oh God. Father, we stand back and we let you take control, Father. We step back and we say, take control, Yahweh. We say, have your way, Yahweh. We say, have your way, mighty God. We say, have your way, righteous God. We say, have your way, Lion of Judah. We give our hearts to you, God. We give our minds to you, oh God. Thank you for who you are. Thank you, Yahweh.
Hallelujah.
Thank you, Jesus. Thank you, God. Jesus, Jesus, you are the God who was, who is, and is to come. Jesus, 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 Jesus. And in you I trust. And in you I trust. My life is in your hands. Jesus, Jesus, you are the miracle working God. You are the God who was and is. You are the God who was, who is, and is to come. Jesus, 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 Jesus. And in you I trust, God. And in you I trust. My life is in your hands. Jesus, Jesus, you are the miracle working God. You are Yahweh. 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 Oh, you are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are
Yahweh.
You are Yahweh, Alpha and Omega. Thank you, Jesus.
Oh, hallelujah.
Continue to worship the Lord. Continue to worship the Lord. Continue to worship Him. Do not remain silent in His presence. Do not remain silent in His presence. God, we give you glory. God, we give you honor. You are worthy of who you are, oh God. You are worthy, Jesus, of our praise, O Lord. Let your name be glorified. Let your name be lifted high, O God. Be glorified in this place. Be lifted high, O God. Thank you for everything that you're doing, O God. This afternoon, we give our hearts to you, Jesus.
Yes,
We give our hearts to you, Jesus. Oh, Lord, we thank you. Lord, we give you praise. We give you honor, Jesus.
Oh, yes.
Thank you, God, for who you are. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, God. Thank you, Lord. Be glorified, Jesus. Be glorified, oh God. Thank you for who you are.
Uko mwema Baba, uko mwema Baba. Asante Baba.
Yes, Lord. Oh, we worship you, God. We worship you, Jesus. Our hearts will cry no more. Our hearts will worry no more, because we know that you're with us, oh God. We know that you've got everything under control. We know that you're taking care of all things, oh God. Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Yesu, hakuna kama wewe. Sifa
Hallelujah, hallelujah.
Moyo wangu usibabaike,
Yes.
naye Mungu ni Mungu sana, ninaye Mungu muweza wa yote. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia, mwanangu, usilie tena. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia, mwanangu, usilie tena. Ninajua shida zako, mimi nitazitatua.
Amen. Hallelujah.
Bila Yesu, mimi ni mtu bure.
Hallelujah.
Bila Yesu, mimi ni mtu bure. Kati giza, Yesu mwanga wangu. Katika njaa, Yesu mkate wa uzima.
Yes.
Nyakati vita, Yesu mwamba wangu.
Hallelujah.
Katika njaa, Yesu mkate wa uzima.
Yes. Amen.
Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha. Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha. Anajua shida zangu, yeye anazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure.
Asante juu ya ahadi zako, wewe Mungu ambaye ahadi yako ni kweli, haujawahi kumtupa mwanadamu. Wewe ni mwamba ambao tunajificha ndani.
Bila Yesu,
Wewe ni yote kwetu, tunakushangilia Bwana.
You are everything, oh God. Thank you, Jesus.
Wewe ni yote, wewe ni yote, wewe ni yote, wewe ni yote.
Oh God. You are everything to us, oh God.
Wewe ni uzima, wewe ni amani, wewe ni furaha, wewe ni nguvu, wewe ni baraka, wewe ni amani.
Without you, Jesus. Where would we be without you, God? Where would we be without you, Jesus?
Oshaya mandelebo saya, haleluya, haleluya.
We are only because of you, God. We are only because of you, Jesus.
Oh, haleluya. Wewe ni yote ndani ya yote.
Because you lead, we lead, oh God.
Wewe ni yote ndani ya yote jioni ya leo.
Because you move, we move, Jesus. Thank you because you are all that we have.
Wewe ni yote ndani ya yote usiku kama mchana.
Thank you, God, because you are our everything, oh God.
Wewe ni yote hata wakati wa matatizo.
All that we desire, all that we need is in you, Jesus.
Ukasema haleluya, hautamwacha aliye wako.
All that we need is in you, oh God.
Oh, haleluya.
Thank you that you are our life.
Hautamwacha mama huyu, hautamwacha baba huyu, hautamwacha ndugu huyu, hautamwacha kaka na dada huyu, hautamwacha kijana na dada na ndugu huyu, hautamwacha Bwana.
Thank you that you are our strength, oh God. Where would we go? Where would we go without you, God? Where can we go without you, Jesus? Where can we go without you, Lord? Who would we be without you, Lord?
Robra shayama.
We're nothing without you, Jesus.
Oh, hallelujah, hallelujah.
We're nothing without you, oh God.
Oh yes.
Let your name be lifted high. Let your name be exalted.
Raya shaka ya baba baba baba.
Let your name be lifted high, oh God.
Soko takaya.
Let your name be exalted, oh God. In our lives be exalted.
Oh, Ramandelebelele sata.
In our families be exalted. In the body of Christ be exalted, oh God.
Oh, Abro kokoyama.
You are our everything, oh God.
Oh, hallelujah. Uko Mungu, uko Mungu.
Nothing else matters, oh God. No one else matters, Jesus.
Hallelujah, hallelujah.
Only you matter, oh God.
Mbingu na nchi ni kazi ya mikono yako.
Only you matter, Jesus.
Oh, hallelujah.
Everything else will fade away.
Tuko kwa mfano na mawazo yako Bwana, tuko kwa ajili ya mfano na mawazo yako Bwana.
Everything else will go away. But you remain, oh God. You remain alone, Jesus.
Hakuna aliye kama na wewe.
Your word alone will stand, oh God.
Pokea manukato jioni ya leo, pokea manukato jioni ya leo, pokea sifa jioni ya leo, pokea maabudu jioni ya leo.
That's why we can declare that you are everything to us. That's why we stand boldly and say that you are our everything, oh God. You are our everything, Jesus.
Biblia inasema ya kwamba unaketi katika sifa za watakatifu wako.
All that we are is in you, God. Oh, you're worthy, God. You're worthy, Jesus.
Acha jioni ya leo Bwana uyapokee sifa, uyapokee maabudu, uyapokee, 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 uyapokee.
You're worthy, mighty God. You're worthy, Holy One. Oh, God. Oh, Jesus, receive, Lord. Receive our hearts, oh God. Receive our hearts, Jesus.
Pokea Bwana, haleluya.
We're nothing without you, Lord.
Uhimidiwe, uhimidiwe Yesu.
We're unable without you, oh God.
Orabosaya
Oh, we thank you, God. Thank you, Jesus.
mando robo soko taya bashaya man.
Thank you, Lord.
Hallelujah.
Thank you, Lord.
Ninasema asante Baba, watosha
Oh
Thank you, Jesus.
wewe, endelee kuonekana na kutendeka ila ndoa
yes. Mande broshikaya.
Asante Yesu kwa
Hallelujah.
katika jina la Yesu.
Yes, Lord.
Nasema asante Yesu, nasema asante
ufalme wa amani.
Yes.
katika jina la Yesu.
Mimi nipungue,
Yes.
wewe uongezeke.
Yes.
Mimi nipungue, wewe Mimi nipungue, Yesu, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mwambie Yesu, mimi nipungue, Yesu, mimi nipungue. Oh Yesu, mimi nionekane mdogo mbele ya macho yako. Oh Yesu, nionekane mdogo kwenye maisha yangu kwa ajili yako. Oh Yesu, Yesu, wewe uongezeke, mfalme wangu. Wewe mimi nipungue. Mimi nipungue. Bwana, mimi nipungue. Yesu, wewe uongezeke. Uongezeke Yesu. Uongezeke sana. Bwana, wewe mimi nipungue. Naondoa imani yangu Yesu, wewe mimi nipungue. Yesu, wewe uongezeke. Mimi nipungue. Wewe uongezeke. Yesu, hatuna haja ya kujisifu mbele ya uso wako.
Yes.
Lord, may you increase in our lives.
Zidi kujidhihirisha na kuonekana katika maisha yetu.
Ndio Bwana, ndio Bwana.
Tuonekane wadogo mbele za watu ili na waweze kutukuka na kuinuliwa.
Ndio Yesu.
Wa mfalme wa amani, tuonekane wadogo wadogo sana kwa ajili ya jina lako.
Ndio Yesu. Yes, Lord.
Yesu, unastahili
Yes, Lord.
Increase and you increase, oh God.
kuabudiwa na kuinuliwa.
Yes, Lord.
Wewe ni Mungu uliyeziumba mbingu na nchi.
Oh, more of you in us, oh God. More of you, oh God. More of you in us, oh God.
Unashangaza, umeumba ulimwengu bila nguzo.
We ask for more of you, more of you, oh God.
Yesu, pokea, pokea utukufu.
More of you, Jesus.
Hallelujah.
Hatuna cha kukupa, pokea maabudu.
More of you, King of glory. More of you,
Hallelujah.
Yesu, pokea maabudu.
Jesus. Increase in our lives.
Yesu, pokea maabudu.
Oh, yote ni vyako Bwana, yote ni
Increase in our lives.
Yesu, pokea
vyako Bwana,
Increase in our
maabudu.
yote ni vyako Bwana,
lives, Jesus. Come and increase.
Oh, mfalme wa amani.
yote ni vyako Bwana.
We pray for an increase, oh God.
Utukufu ni wako, heshima ni zako, sifa ni zako, uwepo ni wako.
We pray for an increase, Jesus. More of you, oh God. More of you, Jesus.
Oh, haleluya.
More of you, oh God. More of you, Jesus.
Hautatuacha
Thank you, God. Thank you, Jesus.
Tunasema Amen.
Hallelujah. Praise the Lord.
Amen.
God is good.
All the time.
Hallelujah.
Amen.
Can we all stand together and praise God together? Can we all stand on our feet, please?
Tunaweza kusimama kwa miguu yetu sote na tumtukuze Bwana.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Hey, my God is good, oh. My God is good, oh. Hey, my God is good, oh. My God is good, oh. Hey, my God is good, oh. My God is good, oh. Hey, my God is good, oh. Hey, my God is good, oh. Everything na double, double, oh. Everything na double, double, oh. Everything na double, double. Everything na double, double, oh. Hey, my God is good, oh. Hey, my God is good, oh.
Amina. Cheza kwa ajili ya Yesu. Naomba tucheze kidogo jamani, tuchangamshe mili. Kuna baridi. Kuna baridi. Naomba tutikise mili kidogo kwa ajili ya Yesu. Mungu wa baraka, Mungu wa miujiza, Mungu wa amani,
Jesus. We'll just do one more worship song before the word. Hallelujah. We'll worship God and then we're going to receive the word. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Okay. Oh, bado tuko kwenye muda wa kumsifu Mungu. Hey. Awe. Emae, kongolanga lola. Oh, emae, supelanga kembo. Oh, emae, kongolanga lola. Oh, emae, kongolanga kembo. Emae, emae,
Emae, ungolelanga lola.
emae, emae,
Emae, sopelanga kembo.
emae.
Emae, ungolelanga lola. Emae, sopelanga kembo. Emae, ungolelanga lola. Emae, sopelanga kembo. Emae, ungolelanga lola. Emae, sopelanga kembo. Yakomata na lola e. Oh, yakoyemba, yakoyemba na kanze. Yakoyemba, yakoyemba na kanze. Lola, Ema, sopelanga kembo. Ema,
Supelanga kembo, emae,
sopelanga kembo.
emae, kongolelanga lola, emae, kongolelanga kembo,
Ongolelanga lola. Oh, emae, sopelanga kembo. Oh, emae, sopelanga lola.
emae, kongolelanga lola,
Oh, emae, sopelanga kembo.
emae, kongolelanga kembo,
Oh, emae, ongolelanga lola.
emae, kongolelanga lola,
Oh, emae, sopelanga kembo.
emae, nayoki kosoko
Nayoki posa komata, yakomata na e.
komata, yakomata, yakoyemba,
Oh, yakoyemba, yakoyemba na banje.
yoki komata,
Nayoki posa komata, yakomata na e.
komata, yakomata, yakoyemba.
Oh, yakoyemba, yakoyemba na banje.
Thank you, Jesus. Lord, we open our hearts to you as we receive your word, oh God. Lord, let the heavens open, oh God. Let the heavens open and let your word come to us, oh Father. We open our hearts and our minds, oh God. We pray that you will fill us, oh God, with your word, oh God. We pray that your word will touch our hearts and transform us, oh God. That it will renew and restore us, oh God. Father, we ask for the heavens to open, oh God. And let your glory fill this place, Jesus. Let your power fill this place, Jesus. We thank you, God.
Yesu. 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 Yesu.
Yesu, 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 Yesu. Unaweza simama kwa miguu yako, sote tuimbe Yesu, Yesu, Yesu. Oh Yesu, Yesu. Oh Yesu, Yesu, Yesu. Hebu nikusihi aliye karibu yako, unaweza ukamshika mkono uweze kubariki maisha yake. Ukiri baraka juu ya mtu ambaye yuko karibu yako. Shika mkono aliye karibu yako kabla tujaingia katika neno, ukiri baraka juu ya maisha yake. Umwombee, umwombee, umwombee. Sema neno juu ya maisha yake, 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 juu ya familia yake, juu ya mwili wake, juu ya nyumba yake. Brosaya lama oh shakataka ayayayayaya oh yes abrotaya mandelele boshikata. Oh haleluya, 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 haleluya. Asante Roho Mtakatifu, asante juu ya siku ya leo, asante juu ya baraka zako, asante juu ya ndugu huyu, asante, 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 asante juu ya neema yako, asante juu ya kuwepo kwako mahali hapa. Ubarikiwe Bwana, upewe sifa, uhimidiwe Bwana. Haleluya. Bariki mama huyu, bariki baba huyu, bariki nyumba hii, bariki, bariki watu wako. Oshayama. Oh, haleluya. Asante kwa ajili ya mkutano wa siku ya leo. Asante kwa ajili ya watu wako siku ya leo. Asante kwa ajili ya kanisa lako siku ya leo. Bwana uinuliwe na upewe sifa. Oh, tunakubariki Bwana, tunakuinua. Oh, tunakubariki Simba la kabila la Yuda. Tunakubariki mfalme wa amani. Acha uendelee kutenda kazi. Acha Mungu endelee kugusa mioyo. Acha Mungu endelee kufungua. Acha Mungu endelee kubariki. Acha Mungu endelee kuinua, kuponya. Oh, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo tunakubariki Bwana jioni ya leo. Tunakushangilia kwa makofi kwa sababu uko mwema. Tunakushangilia kwa makofi kwa sababu uko mzuri. Asante, asante. Makofi haya ni kwa ajili ya utukufu wako. Makofi haya ni kwa ajili ya ulinzi wako. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Watakatifu wote waseme amen. Na nimesema watakatifu waseme amen. Hebu tupige waimbaji makofi mengi sana. Jamani, jamani, piga waimbaji makofi mengi sana jamani. Piga waimbaji makofi mengi sana kwa kazi kubwa ambao wamefanya. Mungu awabariki sana. Haleluya. Haleluya. Nimesema haleluya. Nimesema haleluya. Sasa hao watu wenyewe nikisimama hapa siwaoni vizuri, wajaribu waje hapa hivi. Bwana Rashid njoo hivi. Asante. Yes.
Amen.
Asante sana. Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Blessed be the name of the Lord.
Tunamshukuru Mungu siku ya leo kwa siku yetu ya pili ama ibada yetu ya pili.
We thank God today for our second Sunday service.
Mwangalie ile karibu yako, mwambie umefanya vyema kuja.
Tell your neighbor you did well coming.
Mwambie Mungu akubariki sana.
Tell your neighbor God bless you.
Haleluya.
Amen.
Basi kama huyo hakusikia vizuri, geukia mwingine umwambie Mungu akubariki sana.
Tell your neighbor God bless you.
Geukia aliye nyuma yako, mwambie Mungu akubariki sana.
Tell your neighbor God bless
Umefanya vyema kuja. Haleluya. Amen. Amen.
you. Amen.
Kabla hatujaingia katika neno letu,
Before we start our word,
mnikubali niseme matangazo hii.
allow me to announce this.
Labda mtatuvumilia, mtatusaidia sana kwa siku za usoni. Labda matangazo yatakuwa yanasemwa, yatakuwa yanaonekana tu hapa.
In the future, we will not be announcing in front, but we will show announcement on the TV.
Sometime ile time ya kuchukua kusema tangazo la kwanza, la pili, la tatu, la sita, la 10, la 20 vinatubeba muda.
Because due to time, it takes a lot of time.
Labda na Mungu akitusaidia
And When God help us,
Sote tukiwa kwenye nafasi moja,
when we're all together as one,
utakuwa unatoka nyumbani unajua matangazo ya wiki.
you'll be leaving home knowing the announcements for the week.
Labda tutakuwa tunayafanya kwa ajili ya wageni,
Maybe we'll be doing it for our guests.
inaweza kuwa vizuri, lakini hata wageni nao tutakuwa tunawapatia dépliant
That will be well. But even our guests will be giving them a preview
ili waweze kusoma matangazo na waweze kuelewa ratiba na programu ya kanisa yetu.
so that they can read the announcements and understand the program or mission of our church.
Tukaribishe wamama ambao wako kati yetu, tuwashangilie makofi sana wamama ambao wamekuja.
Let us welcome the mothers in our midst.
Bwana wabariki sana.
May God bless them.
Tushangilie wababa kwa makofi tukiwakaribisha, tukisema Bwana awabariki sana.
Let's welcome the men in our midst. May God bless them.
Tushangilie vijana ambao wamejitolea kuja siku ya leo, Bwana awabariki sana.
Let's welcome the youth that wanted to come here, and may God bless them.
Tushangilie wasichana wazuri sana wamejitolea kuja siku ya leo, bila kusahau watoto wadogo, tuwashangilie kwa makofi tukiwakaribisha kwa jina la Yesu Kristo.
Let's clap for the women, the young girls. Not forgetting the small children. Let us cheer for them and clap for them in the name of Jesus.
Kwa hiyo nyinyi nyote tunawakaribisha kwa jina la Yesu Kristo.
We welcome you all in Jesus' name.
Kanisa hili linaitwa Transformation Life Center Family.
The name of this church is Transformation Life Center Family.
One family, one mission.
One family, one mission.
One family, one mission.
One family, one mission.
Ambia aliye karibu yako, one family, one mission.
Tell your neighbor, one family, one mission.
Yes, one family, one mission.
One family, one mission.
Unajua katika familia kunakuwa, Biblia inasema ya kwamba, kabla sijaenda katika familia, Biblia inasema ya kwamba watu wawili hawawezi wakaenda
You know, in families, there is, the Bible says, two people cannot go without being together or having one.
bila hawapatani. Amen. Sasa inabidi tupatane, tuungane pamoja,
We must be together and hold each other
kila mtu ajue ya kwamba wewe uko wa thamani juu ya mwenzako.
so that we can all know that you are valuable to others.
Tuko mwili wa Kristo,
We are one body of Christ.
na kama tuko mwili wa Kristo, hakuna siku mwili,
And if we're a body of Christ, there's not a day where the body,
kwa mfano tu mko hapa muone tu kimwili kiingie bila kichwa,
or for example, as we're here, you see a body enter without head.
sisi wote hata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, juu ni kitu kenye kiexiste, kwa sababu mwili uwe mwili,
We'll all start rebuking it because it's something that doesn't exist. Because a body is a body.
ili mwili uwe mwili inabidi uwe na macho,
For a body to be a body, you must have eyes, you must have hands, you must have feet, you must have a mouth, you must have ears, you must have everything so that you can know this is a body.
uwe na mikono, uwe na miguu, uwe na kinywa, iwe na masikio, iwe na viungo vyote vya kuenea, ili ijulikane ya kwamba wewe ni mwili. Na kwa nini one family one mission?
Why are we saying one family, one mission?
Inabidi tuwe pamoja sote kwa umoja,
We must all be together as one
ili tuweze kuteka ulimwengu uje kwa Kristo.
so that we can take the world and bring them to Christ.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Sitachoka kukutuma.
I will not get tired of sending you.
Nataka nikwambie hakuna wachungaji wenyewe wanazalaka kondoo.
I want to tell you there's no preachers that give birth to sheep.
Lakini kondoo ndio zinazalaka zingine kondoo.
But sheep give birth to sheep.
Kwa hiyo hii wiki uangalie wale rafiki zako, wa ndugu zako wenye labda wanasiku hawaendi kanisani, washike mkono next Sunday uambie njoo twende kanisani, usibaki nyumbani, hata kama kuna baridi, lakini gari lako limo ndani joto, na ukifika hapo utaingia hapa kutakuwa joto, na isijali utakutana na joto ya Roho Mtakatifu.
So this week, look at your family members, your friends, those who don't go to church. Hold their hand next Sunday and tell them, come, let's go to church. Don't stay at home, even if it's cold. But cars have heaters. And once you come in here, there will also be a heater. You will also meet the fire of the Holy Ghost.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nimeongea na mtu nikamwambia hivi, unajua kama kukusanyika
I spoke to someone and I told them, you know that being together is very important.
ni kitu cha maana? Akaniambia kwamba aseme mimi siwezi kukusanyika kwa sababu nimepatwa na hiki na kile.
And they told me, I can't be together because I have this and this.
Nikamwambia hivi, sikia, kukusanyika kwa watakatifu kunahitajika.
And I told them, listen, being together as Christians is, there is no one who doesn't come together.
Hakuna watu wenyewe wakusanyikaki. Unajua hata kama na wachawi wanakusanyika.
You know, even witches gather.
Unajua hata kama na wamwizi wanakusanyika.
You know, even thieves gather.
Mimi na papa akili tukisema leo tukue wamwizi, tunapaswa tuikale tupange fasi kwa tutenda bomoa.
If I say me and Papa to be thieves, we must sit and gather and plan where we're supposed to go and steal.
Hakuna watu wenyewe wakusanyika.
There is no one who cannot gather.
Wachawi wanakusanyika, makahaba walevi watu wote Wakristo kwa nini hampendi kukusanyika?
Witches gather, everyone gathers. But why Christians, we don't gather?
Shetani anapenda akukogota kuweke pembeni juu akumalize vizuri.
The enemy wants to pull you aside so that he can finish you well.
Lakini mwambie shetani, hautaniweza.
But tell the enemy, you will not do it.
Mwaka huu nitaumaliza mbele ya Bwana, na mwaka utaanza nitaumaliza mbele za Bwana.
This year I finish and I will start next year.
Hebu tumshangilie Bwana kwa makofi. Nina tangazo lingine
I have an announcement.
ambalo ni tangazo nzuri sana.
It's a great announcement.
Tangazo ambalo tunalo
The announcement that we have is that
ni kwamba mwezi wa 12,
in the month of December,
mwezi wa 12 kuanzia tariki 1, I think itakuwa ni Sunday,
starting December 1st, I believe it's on a Sunday.
inaweza kuwa hivyo kama sijidanganyi, mpaka 21
It could be on a Sunday, all the way down to the 21st, we have work to do.
tuna kazi ya kufanya. Nani anawazia hiyo kazi?
Who knows the work?
Mtu mmoja, nani mwenyewe haiko connect kabisa, ainue mkono awazie hiyo kazi, aseme mimi na mama
Who's connected and know the work? They know the work.
mafungo. Aha.
Fasting.
Mama iko connected kweli.
She's connected.
Tuko na mafungo ya siku 21.
We have 21 days of prayer and fasting.
Hiyo mafungo hatumkazi mtu wala hatusurutishishi mtu,
We're not forcing anyone to do it,
lakini ni mafungo ya kanisa lote.
but it is a prayer and fasting for the entire church.
Itakuwa mafungo tutaita Omega Prayer.
We'll call it Omega Prayer.
Itakuwa Omega Prayer.
Omega Prayer.
Manake Mungu amalize nasi hizi siku za huyu mwaka.
So that the Lord can finish with us throughout the end of this year.
Tutakuwa na neno ambalo utakalolizungumzia katika hiyo mafungo.
We'll have a word that we will speak about during prayer and fasting, meaning every Sunday we'll meet here, prayer, praying for people, praying for families.
Manake kila Sunday tutakuwa tunakutanana hapa, maombi, kuombea watu, kuombea familia zetu. Lakini wewe kwenye
But where you are
huko, asubuhi omba, saa 6 ukipata muda break omba, jioni omba, kisha ukule jioni.
in the morning, pray. At 12, when you have a break, pray. In the afternoon, pray. And then eat after you break your fast.
Huo unakula kila siku jioni.
Break your fast.
Ukiweza kula jioni, ukishindwa basi juu ya kazi nyingi na shifti nyingi, basi kama ulikuwa unakula bule 6, kula basi bule 1.
If you can, break your fast. If you cannot, because of work and other things, if you were eating 6, eat 1.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Sasa teme ambayo tutazungumza katika siku hizo
The theme that we will be speaking about during those days or during those weeks that we'll be here, it will be a theme of saying
ama hizo siku zote ama hizo wiki zote tutakuwa hapa, itakuwa teme ya kusema mtu mpya na maisha mapya.
new life and new person.
Mtu mpya na maisha mapya, ama kiumbe kipya
New person, new life. Or a new vessel and new life.
na maisha mapya. Amen, amen.
Amen.
Inabidi Mungu akusaidie tumalize mwaka huyu uwe mtu mpya na uwe na maisha mapya.
May the Lord help you so that you can end this year and be a new vessel and have a new life.
Kuna watu ambao wanaishi maisha sio yao.
There are people who are living a life that's not theirs.
Nani amenisikia? Nimesema kuna watu ambao wanaishi maisha sio yao.
Have you heard me? There's people who are living a life that's not theirs.
Inabidi huyu mwaka na mwaka utakaoanza Bwana kupeleka katika ngazi nyingine.
In this year that we're starting, God take you to a new dimension.
Ni hayo tu ndio nilipenda kutangaza.
Amen.
Kisha tumsihi Mama Jonathan apaze sauti aombee sadaka ili tuweze kuingia katika neno la Mungu.
And we'll ask, and now we'll enter into our giving.
Karibu kwa maombi. Ombea sadaka.
Amen.
Tuombe Mungu. Mungu mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu unayekuwa juu, jina lako liinuliwe tena lipewe sifa, kwa maana wewe ni Mungu wetu. Wakati wote nitasema uko Mungu wetu, kwa maana unatupenda. Acha heshima na utukufu ikurudilie, e Mungu wetu. Tazama e Mungu, kipindi hii ya sadaka na ikabidhi mikononi mwako. Ongoza kipindi hii Yesu. Bariki ghala zetu Yesu. Bariki mifuko yetu Yesu. Ubariki afya zetu Yesu. Na tena e Mwenyezi Mungu, nakusihi kwa huruma yako na neema yako, utuendelee kutupatia nguvu ya kutumika, kwa maana tunapotumika, tunapokuwa na nguvu ya kutumika ni neema kutoka kwako. Wengi wanatamani watumike, lakini Bwana ni wadhaifu wa mwili. Kama sisi tuko na ile neema ya kutumika, acha Bwana tuweze kuheshimu neno lako Tulete ile yenye uliweza kutubariki nayo mbele zako Bwana. Hii ni kazi moja ya mikono yako Bwana. Utabariki kila mkono yote itakayotoa. Na asiyeleta leo Bwana, ninamuombea naye umbariki, uendelee kumwezesha hata siku zinazokuja. Yesu naye vile vile ataendelea kuweza kutumika kazi yako. Takasa sadaka hii, takasa mifuko yetu Bwana, takasa banke zetu Yesu. Shetani asiweze kupata nafasi ndani ya banke zetu, bali damu yako ifunike banke ya kila mmoja. Yesu Kristo, ninaacha kipindi mikononi mwako, ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba hivyo, amen.
Asante sana, tumtolee Bwana sadaka na Bwana akubariki. Niseme kitu kimoja tu, wakati unapotoa sadaka yako utoe kwa furaha,
While you're giving your offering, give your offering with cheers and thanksgiving.
utoe kwa furaha na ujue ya kwamba sadaka yako ni kwa ajili ya kufanya kazi hapa hapa.
And know that your offering is for the work of God.
Ukiangalia kama kuna kasha pale mbele unaweza kutoa hapo ya, na Bwana akubariki. Wakati unatoa sadaka, tunasoma kitabu cha Rome chapitre 3
We'll read the book of Romans chapter 3,
verset 23.
verse 23.
Ya, kuna wengine matangazo machache nitayasema baadaye.
There's a little announcement and I'll speak about it later.
Rome chapitre 3 verset 23, aliyepata anaweza kutusomea kwa jina la Yesu Kristo.
Romans chapter 3, verse 23.
Aliyepata anaweza kusoma kwa lugha yoyote tu.
Tunasoma Warumi sura ya 3 mstari wa 23 inasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi
Barikiwa sana. Kwa sababu wote wamefanya dhambi
na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
24.
24,
Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake,
wanahesabiwa haki bure kwa neema yake,
kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu.
kwa njia ya ukombozi iliyo katika Kristo Yesu.
25.
Basi achia hapo tu.
Amina.
Kitabu cha Samueli wa kama kuna wengine amepata Kifaransa, Kiingereza, karibu.
If there's anyone that has Romans chapter 3, verse 23, and it says, "For all have sinned and all have fallen short of the glory of God, and all are justified freely by his grace through the redemption that came by Christ Jesus."
Yes.
25. God presented Christ as a sacrifice and atonement through the shedding of his blood to be received by faith. He did this demonstration his righteousness because of his forbearance, and he left the sin committed beforehand unpunished.
Sawa, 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 sawa. Sawa. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura 4, 1 Samuel chapitre 4
1 Samuel chapter 4.
kuanzia 16 mpaka 18. Kisha utaruka usome mpaka 19, uende mpaka 22, kuanzia 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22.
1 Samuel 4, 16 to 22.
Yeah.
Samueli wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16 inasema, yule mtu akamwambia Eli, mimi ndimi niliyetoka jeshini, nami leo hivi nimekimbia toka jeshini.
Karibu. Eli. Yes.
Naye akasema, yalikwendaje mwanangu?
Yeah.
17.
Yeah.
Yeye aliyeleta habari akijibu akasema, Israeli wamekimbia mbele ya Wafilisti, tena watu wengi sana wamewaua, hata na wana wako wawili Hofni na Finehasi wamekufa pia, na sanduku la Mungu limetwaliwa.
Ndio. Ndio. Yes. Yes. Yes.
18. Ikawa alipolitaja sanduku la Mungu, Eli akaanguka kitini pake kwa nyuma, kando ya mlango, shingo yake ikavunjika, akafa.
Yeah.
Maana alikuwa mzee tena mzito, naye alikuwa amewaamua Israeli miaka 40.
Ndio. Ndio.
19.
Ndio.
Tena mkewe huyo Finehasi alikuwa mjamzito karibu na kuzaa, Basi aliposikia habari ya kutwaliwa sanduku la Mungu na ya kwamba mkewe na mumewe wamekufa, akajiinamisha akazaa, maana utungu wake ulimfikilia.
Yes. Yeah. Yes.
20.
Yeah.
Hata alipokuwa katika kufa, wale wanawake waliohudhuria karibu naye wakamwambia, usiogope, kwa maana umezaa mtoto mwanaume.
Ndio.
Walakini hakujibu wala hakumtazama. 21.
Yeah.
Akamwita mtoto Ikabodi.
Akamwita mtoto, akamwita mtoto, akamwita mtoto.
Ikabodi. Ikabodi. Ikabodi.
Sote tuseme Ikabodi.
Ikabodi.
Unaweza kukaa Neema, asante.
Amen.
Sote tuseme Ikabodi.
Let us say Ichabod.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ya jioni ya leo nataka nizungumze kuhusu uwepo wa Mungu.
This evening, I would like to speak about the glory of God.
Nahitaji kuzungumza kuhusu ama uwepo ama utukufu wa Mungu.
I would like to speak about the glory of God.
Biblia inasema ya kwamba uwepo wa Mungu una nguvu ya kufungua.
The Bible says that the glory of God, it has power to open.
Uwepo wa Mungu una nguvu ya kuponya.
The glory of God has power to heal.
Uwepo wa Mungu una nguvu wa kubadilisha.
The glory of God has power to change.
Uwepo manake nini?
What is the glory?
Uwepo kwa Kiswahili kingine ni kuwapo kwa Mungu ama ni muonekano wa Mungu.
In other words, it's a showing or a reveal or revealance of God.
Kwa Kifaransa wanasema ni presence ya Mungu.
It's the presence of God in French.
Manake ni Mungu yuko pale.
It means that God is here.
Sikia nikwambie mtu wa Mungu, mahali kwenye Mungu yupo lazima paonekane.
Listen, people of God. Where God is, there must be a showing.
Mahali ambapo Mungu yupo lazima pasikilike harufu ya Mungu.
Where God is, there must be a fragrance.
Ukiangalia huko nje, ukitaka kujua presence ya president,
When you look outside, if you would like to know the presence of a president, the first thing you will see is security.
kitu cha kwanza utaona waaskari wako pale. Kitu cha pili utaona wapolisi wako pale.
Second thing you will see is police.
Kitu cha tatu utaona security imejaa.
The third thing you will see is security.
Na unaona watu kabisa wamesimama, unajua kwamba president yuko pale.
And you will see people standing and you will know that the president is there.
Nafasi kwenye president yuko, ujue ya kwamba gouvernement yote iko pale.
And where the president is at, know that the entire government is there.
Kwa sababu gani? Anayetawala yuko pale.
Because those who take over is there.
Sikia nikwambie, president akifika fasi,
Listen, when the president is at a place,
hata kama watu walikuwa wanazoea kupitia ile njia, mais juu ya presence ya president wanaweza wakashanja, wanasema hii ni sens unique, hamwezi mkapita leo hapa kwa sababu president iko hapa.
even if people are used to passing through that place, because of the president is there, they will change the route and say, no, you cannot go through here because the president is here.
Nataka nikwambie kwamba presence ya Mungu ndani ya maisha yetu ni ya maana sana kuzidia vitu vyote.
I want to tell you, the presence of God in our lives is very important above all things.
Presence ya Mungu ndani ya maisha yetu ni ya maana sana kuzidia karama zetu.
The presence of God in our lives is very important above our gifts.
Presence ya Mungu ndani ya maisha yetu ni ya maana sana kuzidia kuitwa wachungaji.
The presence of God in our lives is more important than being called a pastor.
Presence ya Mungu ndani ya maisha yetu ni ya maana sana kuitwa Mkristo anayefunga anayeomba.
The presence of God in our lives is important, more important being called a Christian who prays and fasts.
Kama kuna mtu anayenisikia seme amen.
You hear me say amen.
Au utasema amen. Kama kuna mtu ananisikia seme amen.
If you can hear me say amen.
Biblia inatuambia kwamba wakati mmoja Martha na Mariamu walimwendea Yesu,
The Bible tells us Martha and Mary went to Jesus and they told Jesus, if you were here, Lazarus would not have died.
wakamwambia Yesu, ungelikuwa hapa Lazaro hangelikufa. Lakini Yesu akawaambia, ukiamini, ukiamini utaona utukufu wa Bwana.
But Jesus told them, if you believe, if you believe, you will see the glory of God.
Sikia nikwambie, maanake presence ya Mungu haiko kwa watu wote.
Listen, let me tell you. Which means the presence of God is not for everyone.
Utukufu wa Mungu unaonekana kwa wale ambao walioamini.
Or the presence or the glory of God, it is shown through those who believe.
Mtu mmoja hajanielewa.
You haven't understood me.
Utukufu wa Mungu hauonekani kwa watu wote.
The glory of God is not seen through everyone.
Utukufu wa Mungu unaonekana kwa wale walioamini.
The glory of God is seen through those who believe.
Tu Biblia inasema ya kwamba Yesu akamwambia, ukiamini utaona utukufu wa Mungu.
Because the Bible says, Jesus told them, if you believe, you will see the glory of God.
Wakati Yesu alipofika mbele ya kaburi ya Lazaro,
When Jesus got to the grave of Lazarus,
mtu katika siku tatu anaweza akafufuka.
someone can be resurrected in 3 days.
Lakini ikifika siku 4 mtu amekuwa ameharibika kabisa, hawezi akafufuka.
But the fourth day, they are already rotten. They can never come back to life.
Lakini kwa ajili ya presence ya Yesu, alipomuita Lazaro, Lazaro alitoka ndani ya kaburi.
But because of the presence of Jesus, when he called Lazarus, Lazarus came out of the grave.
Nataka nikwambie mtu wa Mungu, ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo, utukufu wa Mungu kutembelee mahali ambapo ulipofungwa, uweze kutoka bila harufu ya uchafu kwa jina la Yesu Kristo.
I want to tell you, people of God, I pray in the name of Jesus, may the glory of God be with you wherever you is prison, may you come out with a good fragrance in Jesus' name.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Wakati utukufu wa Mungu unafika, magonjwa yanaondoka.
When the glory of God is here, people who are sick are healed.
Wakati utukufu wa Mungu unashuka, mambo yanabadilika.
When the glory of God is here, things change.
Wakati utukufu wa Mungu unashuka, mwanadamu hana la kufanya, lakini utukufu wa Mungu unambeba.
When the glory of God is here, a human being might not have anything to do. But the glory of God will take them.
Mwimbaji mmoja aliimba akasema hivi,
A singer said,
alisema hivi, akasema, mahali nilipofika
they said, wherever I am at,
ni mkono wa Bwana umefanya nini?
by the hand of the Lord, the hand of the Lord took me.
Umenibeba, umenibeba.
It took me.
Wanadamu wanaweza kakubeba wakakutupa kesho.
People can take you and they'll throw you tomorrow.
Ndugu wanaweza kakubeba wakakutupa kesho.
Your family can take you and they'll throw you tomorrow.
Acha nikwambie, na mchungaji naweza nikakubeba, lakini juu niko mwanadamu na kesho naweza nikakutupa.
Let me tell you, even your pastor, I can take you, but because I'm a human being, tomorrow I'll throw you.
Lakini kuna Yesu, hata kikubeba hawezi akakutupa.
But there is Jesus. Even if he takes you, he will never leave you.
Waimbaji wametuongoza kwa nyimbo, hawezi akatuacha.
The worship team told us, they said he will never leave us.
Sikia nikwambie, Yesu hawezi akakuacha.
Listen, Jesus will never leave you.
Upendo wake kabla hujazaliwa alikupenda, ukazaliwa akakupenda, na hata utakapokufa kwa mwili Yesu atakupenda.
His love, before you were born, he loved you. You were born, he still loves you. Even when you die in the flesh, he will love you.
Siku ya mwisho atakufufua ndani ya wafu ili aoneshe upendo ambao anao juu ya maisha yako.
And the last day, he will resurrect you, show his love that he has upon your life.
Haleluya.
Amen.
Biblia imetuambia katika kitabu cha Waroma kinasema ya kwamba
The Bible has told us in the book of Romans,
wote waliotenda dhambi
all those who have sinned,
walipungukiwa na utukufu wa Mungu.
they were saved by the glory of God.
Wamepungukiwa na utukufu wa Mungu
They were saved by the glory of God.
kwa sababu Mungu ni mtakatifu.
Because God is holy.
Ni mtakatifu.
He is holy.
Na kama Mungu ni mtakatifu, Biblia inasema vizuri katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 8.
And if God is holy, the Bible tells us very well. The book of Matthew
Mstari wake wa 8 witi.
5:8.
Inasema hivi, heri wenye moyo safi.
It says,
Kama nakushinda upatie mwingine basi mwana ajua kutafsiri vizuri. Nitende. Heri wenye moyo safi. Soma Mathayo 5:8.
Matthew 5:6.
Inasema
Mathayo 5:6 inasema heri wenye njaa na kiu ya haki, 5:8 inasema heri wenye moyo safi,
5:8. Heri wenye moyo safi maana watamuona Mungu.
maana hao watamwona Mungu.
Yes.
9 inasema
Acha tu hiyo. Angle nasema
Blessed are the pure or the pleasant, because they will be called sons of God.
Hii imetia 9. Mimi nisema 8. 8.
8. Blessed are the pure in heart, because they will see God.
Heri wenye moyo safi maana watamuona Mungu. Sikia nikwambie fasi kwenye kunakuwa matatizo
Let me tell you where there is a problem,
ambapo wanadamu tunachanganyikiwa.
where us as human beings were confused.
Ni wakati tunaamka na huko mwanadamu, kisha unasema hivi, ikishafika jioni, Baba, nimeshinda nikifanya dhambi, nikitenda dhambi, nikitenda dhambi ya kuona, nikitenda dhambi ya kusikia, miguu yangu ilikanyaga fasi kwenye, macho yangu iliona, nilisema penyewe istahili bo, sawa.
It's when we wake up as humans and then you say, Lord, I've sinned, I've sinned, I've sinned, I've sinned, I've sinned. My ears, my feet have stumbled, my eyes have seen. I said what I was not supposed to.
Kuna dhambi na kuna kosa.
There's a sin and there's a mistake.
Kuna utofauti wa dhambi
There's a difference between sinning
na kuna utofauti wa kosa.
and making a mistake.
Kosa na dhambi ni vitu tofauti.
A mistake and sin are two different things.
Biblia inasema wote waliotenda dhambi
The Bible says all those who have sinned,
walipungukiwa. Hapana watapungukiwa, walipungukiwa na utukufu wa Mungu.
they've fallen short of the glory of God.
Kwa sababu gani?
Why?
Mwenye dhambi
With those who have sinned,
hana dua zote
don't have the right of the glory.
za utukufu. Mwenye dhambi hana dua ama hana haki ya utukufu.
Those who have sinned, they don't have the right of the glory.
Kama utukufu unafungua, mwenye dhambi asipotubu hawezi funguka.
If the glory is open, those who have sinned, if they do not repent, they cannot be open.
Kama mwenye dhambi anapotubu, hapo hapo akitubu, haiko tena mwenye dhambi.
Those who have sinned, when they repent, right there and then, they're no longer sinners.
Biblia inasema wote waliompokea aliwafanya kuwa wana.
The Bible says, those who have received made them children.
Maanake hatuko wenye dhambi kwa sababu tumemwamini Kristo, tunakuwa wana wa Mungu.
Meaning I am no longer sinning because I believe in Christ. I become a child of God.
Na kama tuko wana wa Mungu, tabia ya kimungu,
And if I am a child of God, my actions of Christ, or my life of Christ, or the life of Christ, it falls on me.
maisha ya kimungu, maisha ya Kristo inatuangukia, inakuwa ndani mwetu.
It becomes in me.
Ndio maana Paulo alisema,
That's what Paul said
msalabani
at the cross.
nimesulubishwa na Kristo, nimeangikwa na Kristo, nimekufa na Kristo.
I died with Christ.
Akasema si mimi ninaishi, lakini ni maisha ya Kristo ndani mwangu.
I am not the one that's living, but it's Christ in me.
Maisha ya Kristo ni maisha gani?
What is the life of Christ?
Ni maisha ya kutengana na dhambi, ni maisha ya kuachana na dhambi, ni maisha matakatifu.
It's the life of living and leaving sin. It's leaving sin. It's the life of holiness.
Watu wanazoea kusema ya kwamba duniani hakuna mtakatifu, lakini Biblia inasema ya kwamba iweni watakatifu kama vile Baba yenu aliye mtakatifu.
Many are used to saying, in the world there is no holy. But the Bible tells us those who are holy, just like how your Father is holy.
Mimi ninasema ya kwamba duniani kuna watakatifu.
I say, in the world there is holiness.
Juu Yesu atakapokuja hatachukua wenye dhambi, lakini atachukua watakatifu.
Because when Jesus will come, he will not grab the sinners, but he will grab those who are holy.
Hasa kama hakuna watakatifu, atakuja kuchukua nani?
So if there's no holiness, who will he come and
Wote waliomwamini ni watakatifu.
those who have believed are holy.
Tunachosaidiwa ni Roho Mtakatifu.
What help us is the Holy Spirit.
Biblia inasema ya kwamba yeye ndiye anayetusaidia, tunayaweza mambo yote.
The Bible tells us He is the one that helps us do all things, not only little things, all things through Christ who gives us it's the Holy Spirit.
Hapana mambo mamoja mamoja, tunayaweza mambo yote na yeye atutiaye nguvu. Nani atutiaye nguvu? Ni Roho Mtakatifu. Ukitaka kuacha dhambi kwa nguvu zako, hautaacha.
If you would like to leave sin on your own, you won't be able to do it.
Hautaacha.
You won't be able to do it.
Utasema leo sitakunywa leo.
You'll say, oh, today I won't drink.
Wenzako watakunywa huko tu.
All your friends will drink, but inside, deep down, you're drinking too.
Huko nakunywa ndani. Leo sitafanya hivi.
Today I won't do this.
Juna unajikaza tu me. Roho ni wale wa nataka sitaki.
It's those people I want, I don't want.
Unaonesha kama hutaki, lakini roho ushawaka.
You show that you don't want, but inside you really want it.
Utukufu wa Mungu wakati unaposhuka
The glory of God, when it comes down,
unambadilisha mwanadamu.
it changes a person.
Sikia, kuna wakati sisi wa Kristo ama niseme wa poro, niseme hivi, tushakamata mambo ya utukufu.
Listen, there's time us. We have taken things of God.
Unaona waimbaji kisi wameimba, wakati wameimba, kuna wakati mwingine unakutana watu kanisani wamelia.
You see how the praise and worship team sings. There's a time where people are crying.
Leo kulikuwa utukufu wa Mungu, kulikuwa uwepo wa Mungu.
Oh, today we feel the glory of God. There was the glory of God.
Ukiangalia kwa televisheni unamwona Jackson
But if you look at their TVs, you see Jackson.
naye iko naimba na watu
He's also singing. And people are also crying.
banalia.
They're crying.
Sasa utofauti wa utukufu wa Mungu uko wapi?
The difference of the glory of God and that, where is it?
Ukitaka kujua alama ya utukufu ndani ya maisha yako, kitu cha kwanza ni roho yako kumpenda Mungu.
If you would like to know the things of the glory of God in your life, the first thing is your heart, loving God.
Kitu cha pili, ukitaka kujua uwepo wa Mungu ndani ya maisha yako, msemeo wako.
The second thing, if you would like to know the glory of God in your life, is the way you speak.
Kitu cha tatu, ukitaka kujua presence ya Mungu ndani ya maisha yako, haujipeleki ovyo.
The third thing, if you want to know the presence of God in your life, you don't Treat or take yourself anyhow.
Hauendi ovyo, unaenda sawasawa na mapenzi ya Mungu.
You don't take yourself anyhow. You go with the alignment of God.
Tumesoma katika kitabu cha Samueli, unisikie ifasi vizuri.
We read in the book of Samuel. Listen to me in this part.
Hapa mahali tuliposoma ilikuwa ni wakati mtumishi wa Mungu jina lake Eli.
Here where we read, it was a minister called Eli.
Huyu alikuwa na watoto wake,
He had his own children.
walikuwa wanatumika kanisani,
They were working in the church.
walikuwa wakuhani kanisani,
They were servants in the church.
lakini maisha yao yakawa maisha ya kuzoea.
But their life became a life of familiar.
Wakaanza kumzoea Mungu, wakaanza kumtumikia Mungu na mazoea.
It became a familiar thing with God. They started working for God with familiarity.
Wanahubiri na mazoea,
They preached familiar.
wanaimba na mazoea, wanatoa sadaka na mazoea.
They sang familiar. They gave familiar.
Wakaanza kufanya vitu vyenye havistahili.
They started doing things that don't mean.
Wakakamata sanduku la agano.
So they took a temple or an ark or covenant.
Wakati walikamata ile sanduku la agano, ilikuwa ni presence ya Mungu.
When they took the covenant, it was the presence of God.
Lakini ile presence ya Mungu ni hii.
But the presence of God is this.
Hii sanduku, sikia nikwambie, inabidi muwe makini sana.
This covenant, listen, we must be very careful
Wakati wa kale,
in the days back or in the New Testament.
mu Ancien Testament, hii ilikuwa inaonesha nini?
This showed
Ilikuwa inaonesha presence ya Mungu.
the presence of God.
Humu ndani mulikuwa ndani fimbo ya Musa, fimbo ya Aroni.
In here, there was the stick of Aaron,
Mulikuwa ndani manu. Manu. Chakula yenyewe wana wa Israeli walikula.
money or food or manna.
Kitu cha tatu, mulikuwa ndani yale majiwe ambao Musa alipewa ya amri 10, yalikuwa ndani.
There were stones of that Moses was given.
Ilikuwa ni mbao ambayo imetengenezwa.
The Ten Commandments. It was something that was built,
Lakini Mungu akamwambia Musa aifunike na ore.
but God told Moses to cover it with gold.
Aifunike na ore.
To cover it with gold.
Ukitazama utaona ni nini?
If you look at it, you will see what is it.
Utaona ni ore, ni sanduku ya ore.
You will see gold.
Lakini ni mbao ambayo imefunikwa.
But it is a wood that's been covered.
Na hivi viwili hapa vilikuwa vinaonesha malaika walinzi.
And those two up there showed the angels.
Na kila mahali kwenye ile sanduku lilikuwa linafika, palikuwa kunakuwa mabadiliko.
And wherever the covenant reached, there was a change happening.
Sasa kwa hii kipindi tangia Yesu alikuja, hatuhitaji sanduku.
So in this time where Jesus has came, we do not need this covenant.
Ndio maana uangalie sana, inabidi Wakristo muwe makini.
That's why you must look. As Christians, we must be careful.
Kuna watu ambao wako wanarudisha watu katika maisha ya Wajudaismu.
There are people who are turning people's life back to Judaism.
Ya maisha ya Wajudaismu.
Back to Judaism.
Maisha ya Wajudaismu ni maisha gani?
In Judaism is a life
Ni maisha ambayo inakubali ya kwamba Yesu bado hajakuja.
that accepts that Jesus has not come.
Na unakutana hata manyumbani kwao wako na zile masanduku kama hizi.
And you find in their houses they have covenants also.
Na unakutana hata wengine wameingia katika imani zingine.
And other people have entered into different faiths.
Wanakuwa wanatembea hata na taliti.
They walk with temples.
Taliti ni vitambaa vimoja hivi vya bleu, viko na mistari na manyota ya oh my goodness.
It's scars.
Ya sikuitayarisha. Wanaonesha kama hauwezi ukaomba bila kuvaa ile taliti.
They show that you cannot pray without those altars.
Waisraeli wengi ndio wanapenda kuvaa vile vitambaa.
Many Israelites wear those.
Ni kwa sababu gani? Wana imani nyingine.
It's because they have another faith.
Sisi hatuko muimani ya Wajudaismu, lakini sisi tuko katika imani ya Kristo Yesu aliyekufa na akafufuka.
We're not in the faith of Judaism, but we're in the faith of Christ Jesus, the one who died and rose again.
Hawa vijana Hofni na Phineas
Those young people,
walikuwa wanazoea kuchezesha hii sanduku.
they were used to playing with this covenant.
Palikuwa pakiwa vita, hii sanduku ikifika inaonekana ya kwamba ni Mungu mzima anafika na kunakuwa ushindi.
Anytime there was a war, when this covenant comes, it showed that that is a big God is there and that there is victory.
Ukiangalia vizuri, wakati walipopeleka hii sanduku walikuwa wametenda dhambi.
If you look very well, when they took this covenant, they have sinned.
Kwa sababu gani wametenda dhambi?
Why did they sin?
Walikuwa washamuona kama Mungu ni Mungu wa mazoea.
They saw that God was just a familiar spirit.
Wanafanya uzinifu, wanaishi maisha ya dhambi, lakini wanakuja kumtumikia Mungu.
They do whatever, they live whatever, a life of sin, but they still come and do the work of God.
Wanaishi maisha ya kipagani, lakini wanakuja kumtumikia Mungu.
They live a life of the world, but they come back and work for God.
Wanadhulumu watu pesa, wanakuja kumtumikia Mungu.
They steal from people. They Still come back and do the things of God.
Wanaona kama vile Mungu kwao ni Mungu wa mazoea.
They were so familiar to God.
Wakasahau ya kwamba Mungu amewaachilia.
And they forgot that God had let them go.
Walipokwenda kupigana vita, wakapigana vita ili sanduku wakalibeba.
And when they went into the war, this covenant, they took it.
Eli aliposikia kwamba sanduku imekwenda,
Eli heard that the covenant has left.
ndio pale tumesoma akakufa.
That's where you read he died.
Kwa sababu maisha ya Mkristo ni uwepo wa Mungu.
Because a life of a Christian is the glory of God.
Maisha ya mtumishi wa Mungu ni presence ya Mungu ndani mwake.
The life of servants of God is the presence of God.
Maisha ya watakatifu ni presence ya Mungu ndani mwetu.
The life of us as Christians is the presence of God in us.
Biblia inasema ya kwamba akafariki na mke wa Ofni wa Phineas aliposikia ya kwamba sanduku limeenda,
The Bible says he died. And the wife of Phinehas, who heard that the covenant has left, she started feeling pain.
machungu yakamkamata, akazaa mtoto mwanaume, akampanga jina lake Ikabodi.
And she gave birth to a child. The child name is Ichabod.
Ikabodi maana yake nini?
What is the name? What is the meaning of that name?
Utukufu wa Mungu umeondoka.
The glory of God has left today in the midst of us.
Leo ndani mwetu tuko Ikabodi wala hatuko Ikabodi?
Are we Ichabod or are we not?
Tuna uwepo wa Mungu ndani mwetu
Do we have the glory of God in us, or do we not have the glory of God in us?
wala hatuna uwepo wa Mungu ndani mwetu? Ni kitu gani ambacho kinatutosha sisi wa Kristo ndani ya uwepo wa Mungu?
What is something that removes us from the glory of God?
Ni dhambi, ni maisha ambayo haimpendezi Mungu.
Is sin. It's the life that does not align with God.
Sikia nikwambie Mkristo, nataka nikualike jioni ya leo kukeep uwepo wa Mungu ndani ya maisha yako.
Listen, people of God, I want to lead you this evening. Keep the glory of God in your life.
Uwepo wa Mungu unabariki.
The glory of God, it blesses.
Uwepo wa Mungu unaweza fanya watu wakupende bila kufanya propaganda.
The glory of God, it can make people love you without doing too much.
Watu wanaweza kufanyia propaganda mbaya,
People might do bad things to you, but because of the glory of God, it can make them move from far, and people will come look for you because of the glory of God.
lakini juu ya uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu unaweza ukawatoa mbali na watu waje kukutafuta juu ya uwepo wa Mungu. Sikia nikwambie, unaweza ukajifanyisha na uwepo wa Mungu na hauna uwepo wa Mungu, lakini pako tofauti ya mtu mwenye uwepo na mtu mwenye hana uwepo.
Listen, you may act like you have the glory of God and you don't have it. But there's a difference. The person with the glory and the person who doesn't.
Wa uwepo wa Mungu wanaweza wakawatia ndani ya tanuru, ndani ya moto, wanaweza wakawatia watatu, Meshach, Shadrach na Abednego, lakini juu ya uwepo wanaona waliwatia watatu, lakini wanaona mtu wa nne imo ndani.
Those who have the glory of God, put them in the fire. Put them as three in fire. Meshach, Shadrach, and Abednego. Because of the glory, they put them they see a fourth person.
Kuna utofauti ya mtu mwenye uwepo na mtu mwenye hana uwepo.
There's a difference of a person with the glory and those who don't.
Wanaweza wakakutupa ndani ya shimo la simba.
They can put you in a pit because of the glory.
Juu ya uwepo ulimo ndani mwako, simba haziwezi kukukula, kwa sababu ninamwona simba la kabila la Yuda na ndani ya maisha yako.
Lions will not eat you. See a lion of Judah in your life.
Sikia nikwambie, mtu mwenye uwepo mnaweza mkajipodoa, mukapiga makeup za hivi na za vile, mkapiga na zile za hapa, lakini mtu mwenye uwepo anapoingia, mfalme anatetemeka, anasema huyu ndiye alikuwa anastahili kuwa malkia.
Listen, a person with the glory, they can put as much makeup, they can do as much makeup, they can do whatever. But the person with the glory, once they enter, the king will shake and say, this is rightfully queen.
Nataka uwepo wa Mungu kupasulie njia.
I need the glory of God to with you.
Ninakiri uwepo wa Mungu kupasulie njia.
Decree that the glory of God will open for you.
Ninakiri uwepo wa Mungu kutetee.
May the glory of God fight for you.
Ninakiri uwepo wa Mungu kufungulie.
May the glory of God open for you.
Uwepo wa Mungu kuinue.
May the glory of God lift you.
Uwepo wa Mungu kukubalishe mahali walipokukataa.
May the glory of God wherever they have denied you, may the glory of God you.
Uwepo wa Mungu kutetee mahali walipokuacha.
Wherever they have left you, the glory of God open doors.
Uwepo wa Mungu kupasulie njia mahali ambapo walikupatia mgongo.
Wherever they have turned your back, may the glory of God help you move forward in the name of Amen.
Uwepo wa Mungu ukufanye uende mbele kuzidia wao, kwa jina la Yesu Kristo. Anasema amen. Mtu mmoja aseme uwepo wa Mungu.
Glory of God.
Mtu mmoja aseme uwepo wa Mungu.
Glory of God.
Anataka mtu mmoja aseme uwepo wa Mungu.
Glory of God.
Anataka mwingine aseme kwa sauti uwepo wa Mungu.
Say the glory of God.
Mahali kwenye kunakuwa uwepo wa Mungu, wengine wanaweza wakashindwa, lakini wewe utaweza.
Wherever there's the glory of God, others may not be able to do it, but you will be able to do it.
Mahali ambapo kunakuwa uwepo wa Mungu, wengine wanaweza wakachoka, lakini wewe hauwezi ukachoka.
Wherever there's the glory of God, others may be tired, but you cannot be tired.
Mahali ambapo kunakuwa uwepo wa Mungu, wataona vyako vinaendelea mbele, lakini vyako vinaenda kusonga tena sana.
Wherever there's the glory of God, see yours go forward. They are going
Uwepo wa Mungu.
the glory of God.
Watazama utakufa,
They will think that you will die, but the glory of God will make you live.
lakini uwepo wa Mungu utakufanya uishi. Nasema uwepo wa Mungu utakufanya uishi.
The glory of God will make you live.
Haleluya.
Amen.
Haujasema amina, haleluya.
Amen.
Haujasema amina, haleluya.
Amen.
Biblia inasema kuna utofauti
The Bible says there's a difference
ya mtu anayemtumikia Mungu.
of a person who serves God.
Anayemtumikia Mungu, Mungu atamheshimisha.
Those who serve God, God will honor them.
Uwepo wa Mungu,
The glory of God.
nazoea kutumika na mifano, sasa ya leo inanipita kweli, hakuna kitu hapo.
I'm used to working with examples.
Uwepo wa Mungu. Sema uwepo wa Mungu, sema uwepo wa Mungu.
The glory of God. The glory of God.
Sema uwepo wa Mungu.
The glory of God.
Ah, okay. Tumikishe basi moja. Sikia.
Let's use this.
Hii maji muwinko ni ngapi?
How much is this water? $2.
Kile karton chote.
$2.
$3 something, Mama Jose. It depends. Thank you. Okay. Ukienda airport, haya maji ni ngapi?
If you go to the airport, how much is that water?
$10.
Yes.
Si yale yale maji.
It's the same water.
Ukienda mwavio ndani, haya maji ukisema yanunue ni ngapi?
If you go in the plane and you want to buy,
Wanakuzisha hata $50, sawa?
even 50, it's the same water.
Si yale yale maji. Lakini juu yana nafasi tofauti.
But because of the different places, amen,
Maisha yako hayatakuwa na valeur ukibaki mwa vile vile.
your life won't have value if you stay in the same place.
Mwambie mwenzako ninapiga step kwa jina la Yesu Kristo.
Tell your neighbor, I'm taking a step in Jesus.
Mwambie mwenzako ninasonga tena.
Tell your neighbor, I'm moving forward.
Ninatoka katika utukufu, inabidi niende katika utukufu mwingine. Haujanisikia vizuri. Haujanisikia vizuri.
You haven't heard me.
Sikia.
Listen, your value,
Valeur yako ina depend na kwenye uko.
it depends on where you are.
Hapana kuambia watu si mnipatie valeur bwana, mnipatie valeur.
Don't tell people, give me value, give me value.
No, no.
No.
Usijiombee valeur.
Don't pray for your own value.
Wewe ukijishika wa valeur, toka ulipo ujishike mwingine level.
If you hold yourself as valuable, remove yourself and hold yourself at a different level.
Sikia.
Listen, the glory
Utukufu haupiganiwi.
is not to fight with.
Utukufu ni kama telefoni unaicharge.
The glory is like a phone, you charge it.
Biblia inasema ya kwamba Musa alipoenda mlimani, alipoteremuka, juu alikuwa mu presence ya Mungu.
The Bible said Moses, when he went to the mountains, when he came back down, because he was in the presence of God,
Kuna watu masaa zao
there are people that their time or their watches.
hizo saa tulikuwa nazo zamani mwa Afrika, na hata hivi
We used to have those watches. I think we still have them.
ulikuwa ukitia kujua na ipiga sana.
When you put it under the sun, even
Hata hii yangu ukiipiga jua ikiipiga sana, ikiingia mugiza itafanya dakika karibu hata 20 minutes, nikifanya mugiza hivi naona kama ni saa ngapi.
if you put it under the sun and you go into darkness, it will take time. You will still see what time it is.
Utu tuma vitu twa ndani tunawaka. Hizo saa zilikuwaka juu ya kukua kujua.
And the inside will still light up. Because it was under the sun.
Ukiingia mugiza, mesaa inabakia inafanya nini?
Once you come into the dark, the watch still light up.
Inawaka. Juu ya nini?
Why?
Juu ilipigwa na jua.
Because it has been hit by the sun.
Utu kuangaa, hatuangai juu ni saa, lakini tunaangaa juu kuna nafasi kwenye tulitoa mwangaza.
For it to shine, it doesn't shine because it's a watch, but it shines because we remove the light from somewhere.
Hawezi pata utukufu wa Mungu na hauishi ndani ya utukufu wa Mungu.
You cannot receive the glory of God and you don't live in the glory of God.
Samaki haiwezi ishi mchangani.
Fish, it cannot live on land.
Samaki kitaka kuishi inapasha ishi ndani ya maji.
If a fish wants to live, it must live inside water.
Wewe mko wa Amerika hamubiyui.
You guys don't know it.
Hata sisi Afrika tuliseme, sisi tunatoka kule kumungini, sema kumungini.
Let us show you.
Kambale hamuijui.
A fish.
Kambale inamshinda za kusema.
Catfish.
Kambale.
Catfish.
Kambale
Catfish.
haiwezi ishi fasi yote.
It cannot live everywhere.
Fasi yake kuishi ni wapi?
Where do catfish live?
Mu matope.
In dirt.
Mwale mai ya matope ile.
In dirty water.
Ndio kambale nasikia raha.
That's where catfish live.
Ukitaka kuishika
When it goes, it goes out.
juu ya nini? Chiko mplase yake.
Because it's in its own place.
Ogopa, ogopa kupigana na mtu mwenye ko ndani ya presence ya Mungu.
Fear, fear. Fighting with someone who is in the glory of God or in the presence of God.
Hautamshika.
You cannot grab them.
Hautamshika.
You cannot grab them.
Ogopa kufuatiliana na samaki ndani ya maji.
Fear. Going after a fish in water.
Itafuata tu, inakuangalia.
It will catch you and you'll look at you and you'll play and you'll move.
Kila wewe unaifuata.
You're following it and it will go.
Ogopa.
Fear.
Sikia nikwambie, usitoke ndani ya presence ya Mungu.
Listen. Don't remove yourself out of the presence of God.
Baki ndani ya uwepo wa Mungu.
Stay in the presence of God.
Nimalizie nikisema hivi.
Let me finish and say this.
Mti ukiutoa
A tree, when you remove it or uproot it, When you uproot it, it will be dry.
Ndani ya udongo mtu unakauka. Juu ya nini?
Why?
Juu umeutoa ndani ya presence yake, hauwezi ukaishi.
Because you have removed it out of its presence. It cannot live.
Wakristo,
Christians, let us fight to be in the presence of God.
tugombanie kuishi ndani ya uwepo wa Mungu. Tuache kugombania kuishi makanisa kwa wafanaa.
Let's stop fighting being in churches or fans or fans.
Taka kuishi ndani ya presence ya Mungu.
Want to live in the presence of God.
Ninamwomba Mungu akusaidie, anisaidie na wewe mimi, ili
I pray to God. May He help you. May He help me and so
hii Boise, hii Idaho ione utukufu wa Mungu.
this Boise, this Idaho can see the glory of God.
Sikia nikwambie, nimalizie.
Listen, let me finish and say.
Ni sababu kuleta wote mnaona kati ya Boise gisi iko,
I forgot. Do you guys see the sign or the state of Idaho?
ya Idaho gisi iko, map ya Idaho mnaona gisi iko, ni kama inasimama namna hii,
The map, the way it's shaped. It stands at that side.
inakuwa namna hii.
And it's like that.
Ha?
Yeah.
Uende ufanye example leo,
Today, go do an example
kamata ile kati ya Idaho
and grab the state of Idaho and
isisimame hivi, ibadilishe, uilalishe hivi.
switch it.
Ukiibadilisha unailalisha hivi,
When you switch it,
utaona image fulani
you will see a certain image.
inakuwa sawa vile revolver,
It's like a revolver or a gun.
inakuwa pistolet. Nilipewa hiyo image wakati mmoja nilikuwa naomba.
I was given to that image.
Ndio maana ukiangalia kwa fishe niko natia ile carte, niko natia ile carte.
If you look at the flyers we're putting it,
Mungu anataka kusimamisha
God wants to stand young people, young women in this city that will attack the kingdom of darkness and to kill sin and to bring those to Christ so that they can receive life.
vijana, wasichana mwa huyu mji watakao atake ufalme wa giza na kuua wenye dhambi na kuwaleta katika Kristo waweze kuwapa uzima. Hii mji inakwenda kuzaa
In this city or state, it's going to birth
wa vijana na wasichana, wa mama na wa baba.
young people, mothers and fathers.
Sikia hili neno, sikia hili neno la unabii.
Listen to this word. Listen to this word.
Watu wanakwenda kusimama, hapana experience, wenyewe wamejaa roho wa kweli.
People are going to stand, not experience. Those who have the spirit of truth, not those who have stand by people's name, but in the name of Christ, to go out
Hapana watu ambao wamesimama juu ya jina ya mtu, lakini juu ya jina la Kristo kwa ajili ya kutangaza revival na watu waweze kumrudilia Kristo.
revival so people can come to Christ.
Watu wamechoka, watu wamekata matumaini, lakini Roho ameniambia saa imefika, saa imeenea, saa imetimia, ili jeshi kubwa liweze kuvaa ngozi, liweze kupewa pumzi.
People are tired. People have lost hope. But the Holy Spirit has told me, our time has come. Our time has come. Our time has come. So that a and where can be given life.
Sikia, mifupa iliyokufa
Listen. The bones that were dead and they were rotten, they will receive life.
ikaoza itapokea uzima,
They will receive life.
itapokea uzima. Nasema itapokea uzima, nasema itapokea uzima, na itakuwa jeshi kubwa.
They will receive life. I said they will receive life. They will be something big.
Sikia, tuachane na maneno maneno.
Let's leave gossiping.
Watu wa Mungu, wewe wote mko kuma TikTok,
People of God, we're all of you on TikTok.
wewe wote mko kuma na nini Instagram,
You guys are on Instagram.
simupunguze vitu ya kuposti basi vimoya,
Reduce posting certain things.
simuposti basi hata maneno basi niko nasema ifariji hata watu tatu watu nne,
Post these words that I'm saying so that it can help 3 or 5 people.
siposti basi maneno ya kamata, ingia basi mu Biblia basi, kamata tu verse moja uiposti basi.
Grab the Bible. Just grab at least and just post it.
Hapa mwe wote
All of you here,
tunajua habari za ule.
we know that the story of that.
Watu wa Mungu, tutoke ndani ya TikTok.
Remove yourself out of TikTok.
TikTok itumie na akili ikuletee faida na ilimletee Bwana wa mbinguni faida.
Or use TikTok with intelligence. It can bring glory to God.
Amen.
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 Watu wa Mungu, tuchunge utukufu wa Mungu.
People of God, keep the glory of God.
Tuchunge uwepo wa Mungu.
Keep the glory of God.
Chunga uwepo wa Mungu.
Keep the glory of God.
Tembea ndani ya uwepo wa Mungu.
Walk in the glory of God.
Mahali uliposema tu hivi, sema tu kwa Kiswahili, Bwana Yesu,
Wherever you are, say this. Bwana Yesu,
ninahitaji utukufu wako
I need your glory.
uwe ndani ya maisha yangu. Ninapotembea, sema kwa sauti yako, rudia nami, sema ninapotembea
Ninapotembea,
Nahitaji utukufu wako uonekane ndani mwangu. Sihitaji kukuzoea, nahitaji kuishi ndani ya haki.